Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam chini ya bodi ya wakurugenzi unajipanga kuweza kutoa zawadi kubwa na nono kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, na hii ni baada ya kufikia hatua ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa taarifa ambazo zimetoka kupitia bodi ya wakurugenzi, na kama inavyofahamika, ikiwa bado mchezo mmoja tu, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, wakiweza kupata alama tatu katika mchezo huo, wataweza kutangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini la endapo wataweza kupata sare, basi hawataweza kutangazwa kuwa mabingwa kutokana na jinsi ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara jinsi ulivyo. Kama ilivyo kawaida, ukitizama kwenye msimamo ule, Simba yuko na alama 78 mpaka hivi sasa katika michezo ambayo ameweza kucheza, lakini Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans michezo yao sita ambayo imeweza kusalia, endapo watashinda yote, basi Azam FC atakuwa na uwezo wa kufikisha alama 79, wakati Yanga yeye ataweza kuwa amefikisha alama 78 endapo atashinda katika michezo yake yote ambayo imeweza kusalia. Sasa Simba anahitaji alama mbili tu ili afikishe alama 80 ili aweze kuwapiku Azam FC katika michezo yao sita ambayo imesalia. Hawataweza kufikia alama 80 kama watashinda kwenye michezo yao yote. Kwa hiyo ndio maana Simba anahitaji alama mbili tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa. Sasa alama mbili zinaweza kupatikana kwa mfumo wa alama tatu kwa mchezo mmoja endapo atashinda dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia sare mbili kati ya mchezo wa Tanzania Prisons na mchezo ambao utafuata ambao atacheza nyumbani Dar es Salaam, ataweza kama kutoa sare kwenye michezo hiyo miwili, basi hatimaye ataweza kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu. Sasa ukitizama kwenye taarifa hii ambayo nakueleza, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji pamoja na viongozi wengine wamekubaliana kuwa zawadi ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara ambayo ni shilingi milioni 87, hiyo watapewa wachezaji wote na benchi la ufundi na wataweza kugawana. Hiyo ni moja kati ya makubaliano ya kwanza kabisa ambayo yamefikiwa na bodi ya kurugenzi pamoja na mwenyekiti wake ambaye ni Mohamed Dewji, na kwa pamoja kabisa wameridhia kitita hicho ambacho kinatolewa na Vodacom kama mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Basi watagawana wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi ambao ndio wameshirikiana kwa nguvu zaidi katika kupambania ili taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara katika msimu huu wa 2019 2020. Kwa hiyo direct milioni 87 zinaenda kwa wachezaji. Lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yeye amejitolea kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania, na hii inaenda kwa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kama zawadi yake kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Lakini pia fedha nyingine ambazo wachezaji watazipata ni milioni 100 kutoka kwa SportPesa ambaye kama inavyofahamika ni mdhamini mkuu kwa matakwa ya mkataba, na makubaliano ya mkataba kati ya Simba Sports Club na SportPesa ni kwamba endapo club itaweza kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, basi watapatiwa kitita hicho cha shilingi milioni 100 za Kitanzania kama ikiwa ni ishara ya kuitangaza vizuri brand ya SportPesa, lakini pia ni kipengele ambacho kiliweza kuwekwa kwenye mkataba wa makubaliano kati ya Simba Sports Club na SportPesa katika mkataba ambao uliweza kusainiwa. Kwa hiyo unaona madau jinsi ambavyo yanaongezeka baada ya zile milioni 87 za Vodacom. Kinachofuata sasa ni dau la shilingi milioni 200 za Kitanzania kutoka kwa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, ambaye yeye mfukoni kwake ametoa kitita hicho kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Lakini zaidi SportPesa kama mdhamini mkuu kutokana na matakwa ya mkataba, na yanaongeza kiasi cha fedha shilingi milioni 100 kama ile appreciation na kuitangaza brand vizuri mara baada ya Simba kuweza kutoa ubingwa.
Lakini madau hayajaishia hapo ama fedha hazijaishia hapo, kwani pia Fatma Dewji ambaye pia ni mdogo wake na Mohamed Dewji, lakini pia hapa anaonekana kama ni mkurugenzi katika ile Mo Energy Drink ama ile Mo Extra ambayo inaonekana ni brand ambayo inaidhamini klabu ya soka ya Simba, pamoja na Mo Halisi ambayo ni sabuni ya unga ambao pia ni wadhamini wakuu katika jezi za klabu ya soka ya Simba. Ukitizama hawa wadhamini wawili, mmoja anaonekana kwenye kifua upande wa kushoto mwa jezi ya klabu ya soka ya Simba, lakini mwingine anaonekana mgongoni mara baada ya namba ile ya wachezaji pamoja na jina pale juu anaonekana huyu mdhamini mwingine ambaye ni Mo sabuni ya Mo ambayo inajulikana kwa jina la Mo Halisi. Kwa hiyo kwa kupitia udhamini wa makampuni hayo mawili watatoa zawadi ya shilingi milioni 75 kwa ishara ya kuwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo zawadi zinaendelea kumiminika, lakini pia wadhamini wa kutengeneza jezi za klabu, kampuni ya Uhi Sport, nao pia watatoa kiasi cha shilingi milioni 50 kama zawadi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara mwaka huu 2019 2020. Fedha hizo zote bodi imedhamiria wapewe wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kwa ishara ya kuwapongeza, lakini pia kuitangaza vema klabu ya soka ya Simba na kufikia malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara kwa msimu huu. Lakini pia sasa tutizame jumla kuu. Tumeweza kuangalia kitita kutokea Vodacom milioni 87, Vodacom ambao ni wadhamini wakuu, lakini pia kuna kiasi cha fedha kutokea kwa mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, kitita hicho ni shilingi milioni 200. Lakini pia kuna fedha kutokea SportPesa milioni 100 za Kitanzania. Lakini pia Fatma Dewji kupitia Mo Energy na Mo Halisi wao wanatoa milioni 75. Uhi Sport kama mtengeneza vifaa kit wa klabu ya soka ya Simba yanatoa shilingi milioni 50, na zote hizo zinafanya jumla kuu sasa ya fedha zote kuwa milioni 512 za Kitanzania. Lakini ukitizama idadi ya wachezaji pamoja na wachezaji ndani ya Simba wapo 29 na viongozi wa benchi la ufundi, yani kuanzia kocha mkuu Sven Vandenbroeck, kocha msaidizi Selemani Matola, daktari wa timu kina Yasin Gembe, meneja wa timu Patrick Rweyemamu na wote wale ambao wanaunda ile benchi la ufundi, kocha wa makipa Mwarami Mohamed, wote ni idadi yao ni 11. Kwa hiyo ukichukua idadi ya wachezaji 29 ukijumlisha na benchi la ufundi 11 unapata jumla ya watendaji 40 ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa mgawanyo kama itawanufaisha ama itawapendeza kugawana sawa bin sawia, basi inawezekana kila mmoja na kila mchezaji sasa na kiongozi wa benchi la ufundi akaweza kupata milioni 12.8, yani milioni 12 na laki 8. Hizi ni fedha za Kitanzania kama itawaridhia viongozi kugawa hizi fedha kiusawa sawa bin sawia bila kujali nani amefanya nini ama vipi ilikuwaje, wote wakagawana sawa kama jinsi ambavyo viongozi wamependekeza, basi kila mmoja ataweza kuondoka na kitita cha shilingi milioni 12.8 za Kitanzania, milioni 12 na laki 8. Hii ndo bonus prize kutokea kwa viongozi wa Simba, wadhamini mbalimbali, na hiyo yote ni baada ya mileage kubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo imeweza kubakia ni mchezo unaofuata kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club ambao mchezo huo utapigwa siku ya June 27 kunako uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya jasho, kivumbi na damu, lakini kama inavyofahamika mashabiki hawataruhusiwa kuweza kuingia katika mchezo huo. Itakuwa ni disappointment kubwa kwa baadhi ya wachezaji wa Simba, lakini no other way kwa sababu ya sababu za kiafya na mwongozo ule ambao ulitolewa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao walipokea maelekezo kutoka kwa Wizara ya Afya ambao walitaka ule utaratibu wa mashabiki kuweza kuketi, na tuliona kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, kati ya Mbeya City na Simba, utaratibu ulionekana kutokuwa mzuri, mashabiki wakiruhusiwa kuweza kujaa, japo si kosa la mashabiki, ni kosa la wasimamizi wa uwanja, lakini mwisho wa siku wakaona ni vyema wakafungia mechi zote za Simba ambazo itakuwa away ama viwanja vya mikoani pamoja na Yanga zisiweze kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani kwa sababu hizo za kiusalama na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi hatari kabisa vya ugonjwa wa corona. Nipe mawazo yako, pengine umepata kuzifahamu ama kuzijua sasa hizi namba ambazo wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi wataweza kupokea. Unahisi ni sahihi kwa viongozi kuweza kuwa award, kuweza kuwapa zawadi kubwa kiasi hichi wachezaji wake ambao wamepambana kuweza kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.